Mganga akikwambia njoo saa 4 asubuhi, hiyo ni tapeli. Waganga wa kweli nakwambia njoo saa 9 usiku, na mahali anapokuitia sio Kimanzichana, yuko Chanika ndani ndani kwenye mapori yale ya Chanika. Mganga amepanga apartment, mganga anakaa Oysterbay, anakwambia kiingilio cha kuniona 200,000. Amekuwa kama manabii wa uongo. I'm telling you. Ukikutana na mganga kweli kweli, mganga, kwa sababu kanuni za uganga, uganga hauendani na maendeleo. Uganga ni kama hela zake zilivyo. Mganga atakupa hela, lakini mwisho wake lazima vyote vije vipukutike, kwa sababu yeye mwenyewe amepukutika. Sifa ya mganga lazima awe amefanya amepukutika. Chochote atakachokupa mwisho wake kitafanyaje? Mnanisikia ninachowaambia? Hata akikupa mume atapukutika, maana yeye mwenyewe hana. Waganga wa kweli hawaoi, ila wanazalishaga wateja, wanazana wateja. Sikafikiri, using'ang'ania sana kumwambia mama yako baba yangu ni nani. Kuna wengine ni ajali mbaya kabisa, ajali za mganga kienyeji. Mama alikuwa anaenda kuchimba, sijui anaambia wananiroga, chanja chanja chanja, kaa kwenye birika umo umo. Wengine ni wakaka, kaa umo kwenye birika umo umo, ana katoto fulani hivi kwa mganga kienyeji. Kuna si hawa waganga ambao mnasikia wanakaa mjini, hawa sio waganga. Waganga akai mjini, mganga akai mahali pana AC, mganga akai mahali pana magari.